Karibu nao au katika afisi ya kusajili umiliki wa bunduki. Grace Kuria, KTN News.
Hatutarejea kazini hadi malalamishi yetu yatakaposikilizwa, ndio kauli ya wahudumu wa afya katika kaunti ya Kirinyaga siku moja baada ya mahakama kuharamisha mgomo wao. Wahudumu hao waliokutana leo mjini Kerugoya wanataka hakikisho la kutokandamizwa kabla ya kurejea kazini. Aidha, wamesema watakata rufaa dhidi ya uamuzi huo wa mahakama. Ibrahim Karanja ana maelezo zaidi.
Mbiu ya mgambo ilikuwa tayari imelia na wahudumu wa afya wakaitika wito na wote wakafika katika mkutano huu mjini Kerugoya. Walikuwa wenye hisia mseto. Ni jana tu ambapo mahakama iliharamisha mgomo wao na kuwataka kurejea kazini, ila wao walikuwa na ujumbe tofauti.
Kwa kauli mmoja, kama wanaafya wa Kirinyaga wamesema hawarudi.
Ningependa ieleweke ya kwamba kuna baina yetu ambao walirudi kule kazini na wakapata vitisho. Wamepata barua tayari, wanaambiwa waandike barua ya kuonyesha mahali walikuwa hizo siku 30.
Kwa zaidi ya wiki 6, sekta ya afya katika kaunti ya Kirinyaga imetatizika, haswa baada ya wahudumu wa afya wakiwa ni pamoja na madaktari, wauguzi, maafisa wa maabara na maafisa wa kliniki kuanza mgomo wao. Mahakama sasa imeharamisha mgomo huo na kupelekea serikali ya kaunti kuwapa makataa ya kurejea kazini.
They are essentially telling us to go and supervise death. Health workers are not there to supervise death. We are there to prevent death. And if we cannot be capacitated, then we will stay out until the day our grievances have been met.
Mojawapo ya sababu ambazo zilifanya tutoke kazini ni mazingira mbaya ya kufanyia kazi. Sasa yameboreshwa ndio turudi. Sheria ipo, Public Health Act. Kuna sheria ya OSHA, Occupational Safety and yes Act and Health Act.
Hali ya atiati sasa imetanda kote Kirinyaga, wakazi wasijue ni lini.